Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Naitwa Rina Jobu, tunauza matunda hapa hapa Majengo. Ndizi, parachichi, embe. Nyuma. Changamoto yetu sisi ni magari, pikipiki. Changamoto kubwa ni migambo. Kama hapo ameshabeba mizigo, ameshakimbia nayo, na mizigo yenyewe tunachukua ya malikauli, mikopo, ina maana tunauza ndo tunarejesha pesa za watu. Hapa ameshabeba, ina maana hatuna cha kuwarudishia wakulima. Mpangilio wa soko kwa kweli wenyewe wanakwambia wahusiki kabisa huku nje tuondoke. Na ukiangalia sisi tuna familia na hatuna vinani ndani vya kufanyia biashara hatuna. Kwa hiyo tunategemea tufanye hivi, tupange hivi, tufanye biashara ili watoto waende mashuleni, watoto wapate riziki, tulipe kodi, hivyo tu.
Naitwa Esther Bernard. Yes. Mimi najihusisha na biashara ya matunda, ndizi, parachichi, maembe. Changamoto ni kukimbizwa na wanamgambo kila siku. Wakati mwingine ukiangalia mitaji yetu ni midogo sana. Kwa unajikuta tukikimbizwa na wanamgambo, kuna kupokonywa biashara, kuna kukamatwa. Ukishakamatwa hapo kuna kulipa faini kule. Ukishalipa faini ni tayari ulishapunguza kipato chako. Na ukiangalia huku familia inakutegemea sana. Una watoto, kama huu mwezi wa kwanza tunahitaji ada za watoto. Kwa tunavyokimbizwa na kupokonywa biashara, kwa unakuta tunarudi sana nyuma kimaendeleo, kupiga hatua ni mtihani sana.
Naitwa ndugu Pancras Daniel Becho, mfanyabiashara wa soko kuu la Dodoma. Inatuathiri sana tena sana sana sana, kwa sababu wote tulioko ndani huku tunalipa ushuru na tunalipa TRA, lakini wale walioko nje wanafanya biashara bure. Ndio maana wateja huku ndani hawaingii na sisi tunapata shida ya kuweza kupata hela.
Jina naitwa Roda Boy, ni mjumbe wa kamati kuu soko kuu Majengo, pia ni mwenyekiti wa afya mwenyekiti usafi afya na mazingira soko kuu Majengo. Kwa nje ya soko wanaathiri sana wafanyabiashara wa ndani ya soko, kwa sababu mtu akija hawezi kusema ngoja niingie ndani, mahitaji yote yanapata pale nje. Na hilo tumelalamikia sana jiji, lakini hatuelewi nini kinaendelea, kwa sababu watu tunaona wanaendelea kufanya biashara. Mwanzo walisema wapange saa 9, lakini sasa hivi ukienda wewe mwenyewe unakuta wamejaa wanafanya biashara. Kwa hiyo huku soko si ambayo tunalipa kila kitu, mapato ya jiji hatufaidiki na wateja, kwa sababu wateja wote wanaenda kule kwenye bure, na yule wa nje anapanga anauza bei anayotaka yeye, kwa sababu hana ushuru wowote, hana pato lolote ambalo analiingiza jiji.
Labda ombi letu kubwa ni kwa rais wetu wa Tanzania kuhusu kipindi hichi cha uchaguzi, angejaribu kutuangalia tuone anatusaidiaje. Tusaidie, yani tusaidie sehemu za kufanyia biashara, yani isiwe tofauti na hapa, isiwe mbali na hapa. Nataka yani ile yani sehemu ya watu, yani tunataka yani sehemu yenye watu wengi ndio sisi tunaitaka, sio wanatupeleka mapolini ambao tukienda kule, kwa mfano embe zinaoza, ndizi zinaoza, mananasi haya yanaoza. Kwa hiyo humu kwenye mchanganyiko wa watu tunafanya biashara, ndio maana unaona tumeng'ang'ania humu barabarani.
Biashara tulipangiwa, lakini sio eneo rafiki sana. Ni maeneo ya mapolini sana, hakuna wateja. Ukichukua biashara zinakuozea. Ndio hizo ambazo ndio changamoto za kurudishwa nyuma kimitaji na kimaendeleo. Kwa hiyo naomba serikali itusaidie. Wanamgambo hawa wasitufukuze, watuache barabarani, tutafute tu riziki zetu ili tukizi familia, ili watoto wetu wasome, ndugu zetu wawe vizuri, ili na sisi tuifurahie nchi yetu ya Tanzania, tujivunie kuwa na rais mzuri mwenye maendeleo, mwenye aliyosema kwamba kazi iendelee.
Ni baada ya kutangaziwa kwamba soko letu litaboreshwa, soko letu litaboreshwa, na katika kuboreshwa kwenyewe limekuwa ni kama kizungumkuti, maana mpaka leo karibu tuna miaka miwili soko halijatengenezwa. Na soko letu kweli lina changamoto nyingi, mifereji ya maji, paa linavuja, mitaro imeziba, sehemu zile nzuri ambazo za kufanya kwamba soko letu liweze kuwa na matengenezo mazuri au liwe na vitu vizuri ili vya kuweza kufanya sisi tupate kufanya biashara kwa raha, kwa kweli hakuna. Sana sana manispaa ni kazi ni kukusanya tu mapato, na ukishakusanya wanaondoka zao, lakini hakuna kinachofanyika.
Sancho Amisancho ni mfanyabiashara wa soko la Majengo. Kuhusu hili soko letu, nafikiri serikali ingetuweka wazi hili soko linafanyiwa ukarabati kwa wakati huu au linafanyiwa ukarabati wakati gani. Kwa hiyo itoe tamko ili tuweze kuwa huru kwa ajili ya kufanya biashara na wateja waweze kuwa huru kwa ajili ya kuingia kwenye soko hili. Ombi langu kwa serikali ni kuweza kuweka uwazi kwa hili soko linafanyiwa ukarabati lini, ili tuweze kuwa huru kwa ajili ya kuweka bidhaa ambazo zinahitajika kwa wateja ili waweze kuingia kuja kununua, kwa sababu kwa sasa hivi hatuweki bidhaa za kutosha, kwa sababu hatuelewi ukarabati ni lini unafanya. Sawa.
Madaftari,
Kwa majina anaitwa Fred Clayson Sindamang'ombe, makamu mwenyekiti wa soko la Majengo.
Kristo, vyote hivi vinapatikana kwa bei ya jumla na rejareja,
Nashukuru kwa siku ya leo kutembelewa na media, na niseme tu kwamba katika ndani ya soko la Majengo kuna changamoto ambazo zipo, na ndani ya mwaka huu mpya ambao tumeuanza, tunaamini kabisa kwamba soko letu lina changamoto nyingi nyingi ambazo zinatakiwa zisaidiwe na serikali yetu.
pesa inapatikana ndani ya Ewe mzazi, ndani ya duka la Mnazi mabegi aina zote,
Lakini nitoe wasiwasi kwa wafanyabiashara wangu kama kiunganishi cha wafanyabiashara na halmashauri kwamba soko la Majengo lipo chini ya halmashauri, lakini wapo katika utaratibu wa ukarabati soko la Majengo.
vyote hivi jumla na rejareja, pesa inapatikana ndani ya duka letu. Wote mnakaribishwa.
Hivyo ni waondoe wasiwasi watu wote ambao wanashindwa kufika soko la Majengo wakiamini huduma si nzuri na wanaamini kwamba soko linavunjwa.
Duka la Mnazi General Supply,
Soko halivunjwi, linaingia kwenye ukarabati, na ni jambo ambalo lipo kisheria ambalo tumeshakaa tumekubaliana kwamba serikali yetu iweze kuboresha miundombinu ya soko la Majengo ili na sisi tuweze kufanya biashara katika eneo ambalo lipo sahihi.
madaftari, tenzi za ndani ya duka letu.
Ya wafanyabiashara ndani ya soko la Majengo ni dhaifu sana, si nzuri, kwa sababu wamepatwa na ubaridi kulingana na ukarabati wa soko ambao uliandaliwa kuanza mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 12, lakini serikali yetu imekuwa nyuma, haijafanya hivyo. Imeonekana kama ni hali ya siasa, wamenyong'onyea, wameshindwa kufanya biashara zao wala kuleta mizigo ndani ya soko la Majengo.
Jumla na rejareja.
Mimi naamini kabisa kwamba serikali yangu haijaweza kufanya makosa, ni mipango tu ambayo inaweza kuendeshwa kiserikali, huwa inachukua muda mrefu kidogo. Kwa hiyo napenda niwaambie wafanyabiashara wawe wavumilivu. Serikali yangu ipo kazini, najua itafanya kazi kwa wakati, lakini niombe kuiomba serikali iongeze spidi kwa lile ambalo wameweza kuahidi wafanyabiashara ili waweze kurudisha imani kwamba serikali ipo kazini na itafanya kutekeleza yale ambayo walikubaliana. Na tegemea kusimamia soko langu la soko la Majengo kuwa halali katika masoko yote, kwa sababu ni soko la huduma ya jamii. Siwezi kuwa kinyume kwa sababu ni kiunganishi wa wafanyabiashara, na naamini na mikakati mikubwa ambayo nitaisimamia serikali yangu kwa wakati wangu ambao nipo madarakani kuhakikisha kwamba serikali inafanya yale ambayo tumekubaliana bila kwenda kinyume na makubaliano yetu.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.